Urafiki wa Y Junior na B2K ni upi?
Urafiki wa Junior na B2K ni kwamba B2K yuko chini ya lebo Amani Wiz Music.
Na okay.
Ya
Na tunaweza tukapiga naye story?
Ruksa.
Okay, basi poa. Labda utuitie basi.
Kwa haina shida.
Ah, inakuwaje mwanangu?
Kama kaa sana bomba.
Fresh. Mzima. Au sio? Naona pande za Chunya hizi.
Huku kwetu sasa hivi kumekuwa nyumbani, yaani kumekuwa second home.
Au sio? Live mwanangu, live. Kizazi sana. Ah, B2K.
Naambia.
I say kwanza big up sana kwa sababu unafanya vitu konki sana yani. Unajua? Yaani kila kitu unachotoa kinakuwa ni konki.
Nashukuru bro.
Unahisi nini siri ya kufanya mziki mzuri?
Kwanza kujiamini, alafu wewe unajua, kwa sababu huwezi kutoa mziki mzuri kama hujui. Kujiamini wewe unajua, lakini pia na support ambayo unatakiwa upate kusudi watu wajue kwa wewe unajua, kwa sababu ili watu wajue kwamba wewe unajua, lazima mziki ufike mtaani, watu wausikie na wajue kwa wewe unajua. Kwa hiyo sio mimi tu, Man's Music ndio amefanya mimi nimefika.
Na tayari wewe ni msanii ambao umeshapenya, umetoboa, unafanya vizuri, yani ndani ya mipaka hata nje ya Tanzania. Sasa unaanza kufanya vizuri. Unahisi nini siri ya kutoboa?
Cha kwanza mimi ninachofahamu mziki, 50% capital, 30% heshima, 20% kujua.
Na okay.
Yeah.
Hiyo imekaa poa sana. Sasa kuna msanii underground au niseme coming artist anataka kufanikiwa kwa wakati huu, lakini kila akihangaika anahisi kabisa kwamba anafeli na kwa wakati mwingine anashindwa hata kujua kwamba anafeli wapi. Unamshauri nini au unampa mawazo gani yeye?
Kwanza asikate tamaa, kwa sababu muziki ulivyo, unavyoanza kila mtu atasema ah, msanii wewe, msanii wewe, lakini kuna kuelekea mtu anaanza kukuheshimu, kwa sababu mimi bro nilikuwa napanga nyanya, sawa? Yaani nilikuwa nauza nyanya zile za mafungu 200 300, unakuta sometimes niggas zinakuja zinakusnitch, ah, msanii unapanga nyanya.
Ndio.
Utatoka kweli msanii wewe unapanga nyanya, sawa? Kwa hiyo ningekuwa nasikilizaga mambo kama haya sasa hivi nisingekuwa hapa, lakini sasa hivi hao walikuwa wananiambia napanga nyanya, nikifika pale sokoni kila mtu bitu, naomba selfie, naomba selfie. Kwa hiyo kujituma ndo kila kitu, yaani unaweza ukajituma alafu baadaye yule anayekudharau akaja kukuheshimu. Kwa hiyo aamini anachokifanya cha kwanza.
Okay.
Yeah.
Ukaribu wako, kipi ambacho umevutiwa zaidi na Amani Music pamoja na Y Junior?
Kwanza niseme nawashukuru sana Man's Music, lakini pia namshukuru CEO ambaye ndio Y Junior. Niseme namshukuru kwa sababu moja kati ya hatua ambazo mimi nazipiga sasa hivi yeye ndo anachangia, sawa? Kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya ngoma, nilikuwa sina uwezo wa kusema kwamba naweza kufanya video kwa wakati, sawa? Kufanya promo kwa wakati, lakini toka niko Man's Music, sawa? Mwenyezi Mungu alijalia hata kabla sijapata management nilikuwa nikifanya magoma yanaenda, lakini yalikuwa yanaenda, lakini yalikuwa hayaendi kama ambavyo yanaenda sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi unajua muziki umehamia kwenye video. Ukifanya audio kali ikaenda, ukifanya video kali pia iende, si ndio? Zamani nilikuwa nafanya videos naishia YouTube, nilikuwa sijafanya ma interview makubwa nini, lakini sasa hivi nafanya goma, najua kabisa na bro na boss ambaye anaweza kunisupport nikafika sehemu. Kwa hiyo cha kwanza naishi naye kama brother yangu kwa sababu ananishauri na mimi pale ambapo naweza pia namshauri kwa sababu yeye pia anafanya muziki, sawa? Lakini pia ananisupport katika muziki wangu. Kwa hiyo mimi ni mwanafamilia wa Man's Music na ni mtoto wa Man's Music pia.
Okay, safi sana, hiyo imekaa poa. Na unahisi nini chanzo cha msanii kubaki na akaendelea kumvutia meneja wake na akadumu naye?
Kwanza ni kufanya kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri kila mtu atakipenda. Unajua mabosi hawa walivyo, anaweza akatoka na wewe hapa akaenda hata sehemu, akifika pale anaona ah, ngoma zinapigwa mtaani zinafanya nini, kichwa kinamuuma kwamba ah, kumbe ninaye msupport anajua. So umenielewa? Anaona pia ukiachia ngoma zinaenda. Yaani kwanza wewe unajua ndio unamshawishi boss, kwa sababu ukiona unafanya kitu kinaenda, watu wanakipokea, wanakisupport vizuri, basi ujue hicho ni kitu kizuri, si ndio? Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa kumshawishi boss, kwanza wewe unajua, lakini pia heshima, kwa sababu mimi naamini heshima ndio kila kitu katika muziki.
Kitu ambacho watu kijui ambacho kinahusiana na Bosi Y Junior, ambacho yani ni kitu ambacho wewe unatamani Watanzania wakijue kuhusiana na Bosi Y Junior ni kipi labda?
Da, yuko sawa sana. Yuko sawa sana. Ninavyosema yuko sawa, yani ni mtu ambaye anaishi mazingira yoyote yale. Sio, umenielewa? Yaani unapokuwa na bosi alafu anaweza kuishi mazingira yoyote yale, ina maana huyo ni zaidi ya bosi. Sio, umenielewa? Bro anaishi mazingira yoyote yale, yani ana support, alafu sasa yeye hajawahi kumkataa mtu. Sawa? Yaani hajawahi kumkataa mtu, anaishi kwa ravu. Ndio maana ukifika tu hapa, kwa mfano hata ukifika Chunya, ukitaja jina tu la Y Junior au ya brother, hakuna bodaboda ambaye hamjui, sijui hakuna nani, kila mtu anamfahamu yeye. Sio, umenielewa? Ina maana hicho ni kipimo tosha cha kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo bro anaishi na watu vizuri in short.
Okay, asante sana B2K, tunashukuru sana pia kwa muda wako, lakini pia umeongea vitu konki sana ambavyo msanii ambaye anatazama wakati huu ambaye pia ni coming artist anatamani kufika awe kama wewe, na hisi atakuwa amejifunza kitu, lakini pia atakuwa ameambulia machache ambayo ni mazuri zaidi ambayo umemjenga kisanaa. Tukiwa tunakwenda kumalizia kipindi chetu ambacho tunapiga interview na B2K. Kwanza awali ya yote mimi ninaitwa Martin Paul, Mtanzania Mweseki Tanzania, unaweza kaniita MP msanii wako, tunamaliza hivyo. Tunamalizia kupiga story na B2K na Y Junior. Nataka aongee neno moja tu B2K la mwisho la kumalizia kuhusiana na kuwashauri wasanii ambao wanakuwa wanapata fursa ya kusaidiwa na mameneja ambao wanajitoa kwa ajili ya kuwasaidia wakati bado hata hawajajua kwamba ni lini wanaweza wakaja kuvuna kwao.
Kwanza unajua muziki ni kama kamari. Kwa hiyo manager anapokuja anawekeza kwako, unajua anakuwa anajua kabisa huyu lazima aende, huyu hawezi kwenda. So umenielewa?
Ndio.
Kwanza always mtu huwa hawezi kuwekeza sehemu ambayo anajua hawezi kupata hela baadaye. Sawa? Kwa sababu wasanii wengi, yani 90% ya wasanii ambao wanapata manager ambao tayari wameshaanza kuwa na brand. Sawa? Yani watu ambao wanahitaji tu kupushiwa kidogo ndo waende. Ndio watu ambao wanapata manager. Lakini sijawahi kuona mtu ambaye ana ndoa nani hana hata nyimbo moja afa ampata manager. Hiyo sijawahi kuona. Kwa hiyo manager huwa wanaenda sehemu ambayo wanahisi kabisa hapa na naweza nikatoa milioni 5 zangu au milioni 10 nikawekeza. Baada ya miezi 6 miezi 7 nikaanza kuzivuna. So umenielewa? Ya, kwa hiyo manager ndio wako hivyo. Mimi nafikiri cha kwanza msanii mwenyewe ajitume, yani aoneshe juhudi binafsi kusudi aonekane, na akishaonekana basi atapata support.
Aha, okay. Tunakwenda kumalizia. Mimi nishamaliza ya kwangu, B2K ameshamaliza ya kwake. Tunaenda kumalizia kwa Y Junior mwenyewe ambaye amekaa kimya kwa muda wakati tunapiga story na B2K. Brother, malizia alafu tuone kama tunafunga kipindi.
Na mimi nafikiri B2K kamaliza.
Okay. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kama bado, lakini pia like, comment na kushare ili tujenge kwa pamoja sanaa yetu. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.